Tumezungumza hapo kwa upana sana na ningependa tuanzie hapa za ndani. Taarifa ambazo zinazungumzwa hivi sasa hasa ni katika klabu ya wananchi Young Africans, wapo wachezaji ambao walisajiliwa kwa attention kubwa sana, lakini pia inaonekana kama wamefeli. Nikasema nije kuonana na wewe, huenda ukanipa uhakika wa hizi taarifa kuhusiana na Mohamed Doumbia, lakini pia Celestine Ecua, Andre Boyeli. Ni kweli Young Africans wana mpango wa kuachana na wachezaji?
Na kuna wachezaji wawili tayari wameshaenda Singida.
Kuna mtu nilimuuliza, yupo ndani kabisa huyo mtu, lakini sio sehemu nyeti zaidi, ni mtu ambaye yupo ndani, yani ana nafasi na kaniambia hilo jambo lipo, kaniambia hilo jambo lipo, hilo jambo lipo na lipo kwenye mkakati huo kufanyika hivyo, kwa sababu jua hata jua Yanga kabla ya kuja kwenda kwa Balla Conte walimtakaga Damaro, alitaka mchukue Yasinki na Damaro kwa pamoja, Singida akakataa, ikawa ni ngumu, akasema haiwezekani, mbona sisi kuna watu tukitaka kwenu kwa mtupi, nyinyi mnataka mchukue kwetu tu, hapa kula ni kule.
Balakonte na
Mshaba mzuri. Lakini mwalimu mpya akaja akatazama, mwalimu ndio unajua mara nyingi mwalimu ndio anakuwa mazoezini. Mfano kama akuwa ukimwangalia kapata nafasi nyingi ya kucheza. Lakini Yanga jua hata nikisikia wamewakata wote hawa wamewaacha, sishangai. Kwa sababu kuna level timu ikifika yani inakuonesha yenyewe level yake ni ikoje. Mfano nakupe, unaipimia vipi? Stephen Aziz Ki Wydad anakaa benchi anaanza.
Anaanza.
Unaona eh? Alikuwa wapi hiyo?
Yanga.
Ndio level ya Yanga umeiona hiyo. Yaani mtu anatoka Yanga mpaka Wydad na anakwenda kuingia kwenye kikosi cha kwanza. Fiston Kalala Mayele Pyramid ndio kaenda kuwapa mafanikio Pyramid, kaapa Champions League, kawapa sijui Super Cup, kawapa Suecia nini sijui kumbe ya Kiarabu kwenda kuwapa. Mshafa nzuri eh? Yeye ndio akihusika mpaka sio labda kabebeshwa, yeye ndio anabeba jahazi. Mpaka sasa hivi anagombania tu kuchukua ligi peke yake ya Misri ndio ni mtihani kwao. Mshafa mzuri. Katokea wapi huyo? Kule anafanyaje kule? Anakwenda kuwapa watu nini? Kama mchezaji bora wa ndani, kama mfungaji bora wa Champions League. Umeona level hizo? Sasa angalia hawa waliokuja. Club level yake, maana kwamba club level yake ni mfano mzuri, nikupe wewe mfano. Yani demo kwa kwanza, yani unatembea naye. Ndio kwanza unatembea labda mfano, tutoe mfano. Mke gani labda star hapa katika nchi?
Bawema.
Labda tushike mfano labda yeye Sepetu. Ndio mke wako huyo. Alafu utoke kwa Sepetu sasa. Alafu sasa uko unapita sasa. Bana hadi mwaka hivi mmoja hivi anaishi Sinza. Watu sasa watakwenda kama yani ushauri anaishi Sinza. Unajua ah si ipo mblatu ile yani ushauri mzuri eh?
Sahi.
Haito yani level auto ifikie ile levels ambayo yacha.
Kauli yako ni kwamba Yanga wali drop kwenye usajili.
Walishuka kwa sababu ilitakiwa sababu tuangalie mfano Akua anapata nafasi Pyramid akienda. Zuboel sijui nani wote wanachukua. Sasa angalia walioondoka wale. Ndio utajua kwamba walioondoka ndio ilikuwa level ya nani? Dar es Salaam Young Africans walipofikia. Sasa hawa unaona mpaka tunaona kama ni wabaya. Ingekuwa Yanga ndio inaanza kujitafuta, hawa watu wangewasifia. Ila Yanga sasa hivi sio kujitafuta tena. Kuna level ukifika utakiwa kujitafuta tena. Utakiwa uendeleze tena kwa ukubwa zaidi. Sio nzuri. Sasa wanachofeli hawa, kuna level haihitaji kusajili kwa kubahatisha. Anahitaji kusajili mtu ambaye bwana kuna mtu wetu fulani wewe, ndio nani wewe? Tutumie linki? Hapana. Inahitaji tusikie tetesi za mtu ambaye tushamshuhudia kwenye mashindano. Bwana mjue yule winga, yule namba 7, ushafa mzuri. Bwana jamaa mbaya, yani hivyo.
Kama inavyotokea kwa Okello.
Yani ndio level wazofikia hizo yani Yanga sasa hivi. Na hichi kitu ndio hata Simba kinadondosha. Kuna level ukifikia sio tena ya kubahatisha. Kuna level ukifikia inahitaji nafasi, chukua mtu ambaye aje labda ashindwe pale. Sio watu wanashaka naye wasubiri kwanza, wasubiri siku ya mwananchi au Simba Day, hapana. Ndio sisi tunachofeli kwa Yanga level walifikia wao sio tena ya kubahatisha. Mfano kama Musa Balla Conte kashindiwa tu pale Yanga, lakini kila mtu alivyomsikia na jamaa jembe. Mwache kufanya jo kama hivyo.
AI.
AI tumeona clip zake tu. Lakini yule sio mbaya pia, AI ni mzuri. Ila tu ni mtu ambaye anahitaji muda. Sasa unaangalia klabu Ipo kwenye wakati ambao kupeana muda au wakati wa kufanikiwa sasa hivi. Sasa hivi Yanga inahitaji mafanikio brother. Yaani Yanga inahitaji mafanikio makubwa. Wakati tusema makubwa sio ya ndani, ya nje ndio muda ambao ulifikia kwa Yanga sasa hivi. Sasa unaangalia ukisema wachezaji wote wanne hao, sio wabaya, lakini sasa wanahitaji muda. Je, sasa hivi ni muda ambao Yanga tukipinduka tu kisha tu AFCON anapindua na Al Ahly. Haya ndio muda huu kweli ndio upodisha dogo. Muda wa kuvumiliana sasa hizi. Simba hapa Esperance mechi zote mbili. Ndio muda wa kuvumiliana, usio muda wa kuvumiliana. Ni muda ambao umeleta fai weka pembeni. Kama ndoa vile.
Lakini Ricardo, umaarufu Marouf Tchakei anatajwa, Damaro, unaona ni angizo sahihi kwa
Umeoa siangalie kwamba bwana.
Lakini pia Allan Okello kwenye wachezaji ambao
Yanga?
Sasa unajua kuna wakati kuna ile wafadhali.
wameondoka wanaoingia sasa.
Unajua wafadhali. Na ukimwangalia Mafusa Keke, ukimwangalia sio mbaya, mchezaji mzuri, Damaro sio mbaya, ni mzuri. Na tumewaona jinsi wanavyocheza. Ndio maana watu pia vusikie hizo habari, ama mtu ambaye anasema Yanga nao. Kila mtu kidogo tumbo faje umecheza sababu wanawajua na wanawaona. Na ukiangalia Yanga kupitia Singida amenufaika sana kupitia Singida. Duke Abuya umeona. Shamba nzuri kutoka Singida yule. Frank Siki umeona kutoka Singida yule. Kwa maana Yanga wana combination nzuri wakipata mchezaji kutoka Singida. Shamba nzuri. Kwa maana yake kwa wale ambao waliokuwepo wanataka kuachana nao na hako wanachukua, unaona ni sawa. Kwanza ligi ya ndani washakuwa zoefu. Na pia hata ukiangalia katika mashindano ya kimataifa sasa hivi Singida sasa imeingia. Uangalie ndio wao unaona kabisa kwamba wanatoa kitu. Angalia mechi Damaro na wale nani wale.
Wale Maniema ya Kongo, Nairobi, si ndio alicheza na Maniema?
Acha Maniema na nani wale ya kwanza wale Waarabu wale. Walicheza na nani bana Belouizdad Singida.
Belouizdad of course katikati pale.
Singida, okay, mimi
Si Damaro alikuwa mechi ile.
Hata kuna mechi ilikosekana dhidi ya Ucho katikati pale
walipoteza
Kati
baadhi.
akacheza
Sumoya jinsi alivyokuwa anacheza Damaro Mafuta kile unaona mdengi anacheza mpaka namba 4. Sometimes anatumika namba 8, namba 10. Kwa unaona kabisa kwamba ni kuna kitu yani, unajua kuna wakati unaweza ukawa na watu wanajua mpira lakini wasi link na timu inavyotaka. Sasa ukiangalia ni kweli sababu tough kidogo kama Damaro ukimwangalia ana uwezo kucheza, kuprocess, ana uwezo wa kupambana, ana uwezo ku marking, ushafahamu mzuri. Ukimwangalia Mafuta pia jinsi alivyo mchangamfu, namba 10 anacheza, namba 4 anacheza na kachangamka zaidi na ana uzoefu wa vitu vingi tofauti na hao walikuwepo kwamba muda wao umepewa lakini muda wao wameshindwa kuonesha. Sasa wakifanya maamuzi kama haya ya kusema kwamba tuwatoe kwanza, sio maamuzi mabaya, sababu lengo ni kuboresha timu. Sio kujenga timu. Kujenga timu mfanya mtu subira. Sio unajenga, afaa kuwa mvumilivu. Ila kuboresha kuhitaji uvumilivu. Kuboresha umeweka kifaa toa, weka kitu kingine. Unajua kuna mtu ajenga nyumba kafaa mpaka finishing. Akija mwenye nyumba, hapa sipija pale bomoa hapa. Sasa nabomoa, lengo tupate kitu kizuri. Ndio lengo hilo.
Sawa, pengine kwa hapo tulipozungumzia sasa usajili wa Allan Okello, wanaenda kunufaika na nini kama Young Africans watafanikiwa kumpata?
Ni mchezaji mzuri. Manufaa ya kwanza ni umempata mchezaji mzuri, ndio manufaa ya kwanza. Sasa nini atafanya hicho ni haya ni majalio brother. Kwenye mpira usije ukajaji mtu mafanikio ya huku ukafanisha na huku. Chama alikuwa Simba, bila Chama Simba watu wa hali hawanywi. Lakini muona Yanga huko watu wanamuombea namba. Kia Chama kocha. Dakika 76 huko ndo faja anaingizwa. Chama mzuri, mwisho siku tena Yanga akaamua kuachana naye kama hamjui. Chama mzuri. Kwa hiyo mchezaji anapimwa kwa uzuri wake. Anapimwa kwa ubora wake kwamba okay huyu ni mzuri, shughuli imeisha hapo. Nini atafanya? Hayo ni mambo mengine kwa sababu mazingira ni tofauti. Msha mzuri eh?
lakini ameonyesha kiwango kikubwa kwenye AFCON.
Ndio ngombe ni mchezaji mzuri, yeye fahamu vizuri, ni mchezaji mzuri ali. Sasa nini kufanya ni mazingira tofauti. Nikupe mfano mmoja. Hakuna wachezaji ambao ni bora na ni wazuri na wameshinda vilabu vingine. Si ndio eh? Wameshinda kwamba hawajui mpira, mazingira. Kwa sababu ile mifumo ni tofauti. Kwa hiyo maana yake kwanza mtu unatakiwa umjaji kwa uzuri wake. Okello vipi? Nasema Okello ni mchezaji mzuri, ni winga mzuri. Vipers tumemwona anavyocheza, timu ya taifa ya Uganda tumemwona anavyocheza. Na hata kwenye Afrika tumeona kabisa jinsi alivyo huwa anacheza, winga ambaye ni mzuri sana. Sasa nini atafanya ndani ya Yanga huwezi kujaji kwa sababu ndo anakuja. Aje tumwangalie sasa nini anachokifanya.
Dakika kidogo ya mwisho, wale waliosema Engineer Hersi amefeli kwenye usajili unazungumziaje? Umeona kama madirisha matatu sasa hivi kama Yanga wana baada ya kupanda wanashuka kwenye sajili zao.
Kwa sababu ndio hicho nilichokwambia, kuna kwa sababu bado wanafanya katika njia ile ile wakati wanaanza.
Narudia tena pili swali. Wanafanya katika njia ile wakati wanaanza. Wakati wanaanza walikuwa wanachukua watu ambao hadi mwenyewe anasema ah, huyu ndo nani? Unampendea uwanjani eh. Mfano kama Pacome, si tumpendea uwanjani eh. Lakini at least tulimuona hata vile Costa alivyokuwa anacheza kwa watu kama fuatia mashindano ya Champions League. Lakini ya kwa sisi tumeona ah, huyu beki ni mzuri, tutamjua. Yanga sasa ilipofikia na engineer pia na kati ya mawazo yangu. Sidhani kama labda nitakuwa namzidi akili. Yule kiongozi brother anaendesha taasisi na kashafanya mambo makubwa, wote mshauri nini ambaye umeshika umekaa tu kwenye mic hapa. Ila tu kuongeza tu naye mawazo yako madogo tu au makubwa tu tuko nayo. Kwamba sasa hivi Yanga ilipofikia, na sio Yanga tu, hata Simba, ili uendelee, hatuhitaji tena wachezaji tu wakaonee YouTube. Tunahitaji wachezaji ambao watu washawaona na wanafahamu. Haya mashindano kama haya ya AFCON haya. Kuna zile CHAN sio imekuja hapa. Itakiwa tuone at least watu una tetesi kutokea mule. Ndio mpira sasa hivi nataka namna hiyo. Sio kubahatisha. Yaani sajili nyingi za Kitanzania hebu wetu tunafanya kwa kubahatisha. Mtu mjui brother. Unamuona YouTube tu. Yaani anamjua yeye aliyomleta. Kuna mtu wa winga si mchezo brother. Mtamuona huyo winga. Ah. Tuletee mtu ambaye tunamjua. Mfano kama leo hii si Liverpool tumemchukua Isak. Wewe mjui Isak? Lakini atashindwa pale mwenyewe tu. Sio alipotoka huko. Wirtz wewe mjui. Ule dogo si nani ule Kerkez wewe mjui. Yaani lete watu ambao tuna Ekitike huko mjui. Shema mzuri. Hey. Lakini sio tena mtu anaitwa sui Jao nani? Ah, Jao nani jamani ndo nani Jao nani? Ah, mtu mbaya kanga YouTube utamwona. YouTube wenyewe sasa hivi mtu anaweza kuona mtu mwingine hata azumi. Winga ipo ndo nani ndo huyu ama kuna kialama tu.